Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa. Mange Kimambi bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hizi ni video ambazo zinamuonesha mtoto wake yule Bhoke akiwa amehitimu degree ya sheria, degree ya sheria. Kwa hivyo Mange Kimambi kiukweli yuko proud sana mtoto wake wa kwanza, first born wake, mtoto wake wa kike kuhitimu degree ya sheria akiwa na miaka 22 tu. Na hapa tu amekuja na kuandika, ameposti kwanza hizi ni video tofauti tofauti, lakini pia na picha mbalimbali za huyu Bhoke akiwa huko chuoni kwake, ambako akaja tu akaandika kwamba my baby, my firstborn, my daughter, my pride, my joy. Anasema kwamba I'm so proud of you, na wadogo zako kazi wanayo kufikia hapo ulipofika wewe. Guys, mwanangu is a law graduate from Durham University. Anasema kwamba seriously nimezaa mwenyewe huyo. Anasema asante sana mwanangu, umetutoa kimasomaso wazazi wako, umetuheshimisha wazazi wako. At your age, miaka 22 tu, mama yako ndo nilikuwa nimetoka kujifungua wewe. Niliingia miaka 22 nikiwa na mtoto mchanga mikononi mwangu ambaye ni wewe. Ila wewe umeingia miaka 22 ukiwa na degree na sio mtoto mikononi mwako kama mama yako. Anasema I'm so happy you turned out to be way better than me. Ni ndoto ya kila mzazi mtoto wake aje kuwa zaidi yake. Ndoto yangu imetimia. You are much better than me. Umechukua njia tofauti kabisa na mama yako, alhamdulillah. Anasema guys, binti yangu ame turn out to be way better than me. Nitake nini tena Mange Kimambi mimi? Alhamdulillah. The sky is the limit. Now go fly my baby. I love you so much. Anasema kwa wale mnaouliza why sijaenda kwenye graduation ya mwanangu, ingia kwenye app, mtajua sababu. Unaona bwana. So ni ujumbe ambao Mange Kimambi kaweza kuandika kwa ajili ya mtoto wake Bhoke. Kwa sababu kwamba wangapi wameona hako ka TV ni kadogo kama kale ketu tu ka getoni kwangu. Akaja akasema wasomi huwa hawajali big screen Ulaya, wanagombania peace of mind na sio peace, na sio pesa. But TV huwa kwamba but TV huna muda, kwamba huna hata muda na kwamba huwa hawana muda nazo kabisa. Akaja akasema mwambie watu wanaongeza size ya bookshelves, sio size ya TV. Kwa sababu kwamba hongera sana Mange, well done. Kwa sababu kwamba nadhani ukubwa wa hiyo TV yako ya 300,000 italingana na ubora wa TV yake. Anasema wabongo bwana, hebu tuacheni ushamba. Kwa sababu kwamba hadi tembea yake tu ni ya mtu msomi lawyer. Congratulations really baby. Ya sasa kwamba ila wewe nahitaji ni kupige miti ya kutosha hadi ubebe mimba baby girl. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba utakuwa abnormal wewe, yani sio mzima kabisa. Unawaza vipi kumtamani mwanaume mwenzio? By the way, huyu ni Dion, mwanaume aliyebadilisha jinsia yake. So huyu hapa anasema kwamba natamani nikupige miti wewe binti mpaka upate baby, upate mtoto. Rushaina akaja akasema awe mashallah. Iron Lady akaja akasema congratulations baby. Au akaja akasema kwamba wow, Mange Kimambi una mwili mzuri sana na una miaka 44 sasa. Mange Kimambi akaja akasema yes, I'm 44. Akasema pia kwamba ulisemaga utatupa story ulivyompata na uku na hauku na hauku na huku uku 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 kwamba ulisemaga utatupa story ulivyompata na huku unasoma. Okay, wengine tujifunze pia please. Usinichambe dada, kila la heri kwake. Ni furaha kubwa sana kwa mzazi kuzaa na kulea mtoto kufika hapo. Sasa kwamba mimi ndio mkwe wako kwa Bhoke. Akaja akasema kwamba si utuambie public kwa nini hujaenda story yote, kwa nini hujaenda story yote ulisema ya Bhoke Kwamba stori yote ulisema ya Bhoke aliishi na anti yake, ulimtesa, tunakumbuka kwamba stori yote ulisema Bhoke aliishi na anti yake alimtesa na tunakumbuka hiyo stori. Kwa nini hujaenda? Huyu akaja akasema pia kwamba mbona hujaenda kwenye graduation ya binti yako? Mange Kimambi akaja akasema ingia kwa app utajua. Kwa sababu kwamba nimejaribu kulipia ile ina reject. Inakuwa 5 days sasa. Kwa sababu kwamba kwa hiyo tayari una mwanasheria wako sio? Kwa sababu kwamba dada Mange nimekutext kila mahali, app yangu imegoma kabisa. Ama tumekuwa bandi wa Kenya nini? Yakaja akasema kwamba huyu ndo ulizaa na babako au? Yakaja akasema alizaa na handsome boy amazing, alitingisha kwamba alitingisha mtoto ana sura amazing kama dada yake. Anasema kwamba ukiwa handsome sana baadaye mapokezi yana kwamba mapokezi yanabadilika. Video za Jide mcheki huyo jamaa. Huyu akaja akasema pia kwamba video ipi hiyo? Kwa sababu kwamba anaitwa nani? Kwa sababu kwamba mbona rahisi tu na wewe kazae na babako. Kwa sababu kwamba hapana bwana, amezaa na baba jamani. Huyu akaja akasema tuacheni roho mbaya, tumpeni dada wa taifa hongera zake. Hongera sana mama Bhoke. Yakaja akasema kabisa kwa sababu kwamba hongera, pokea maua yako. Kwa sababu kwamba yes, Mungu amempigania, amemheshimisha na ni furaha kwa kila mama mtoto akisahihisha makosa aliyoyafanya ama njia aliyoipitia ujanani. Sasa kwamba hivi huyo binti yako ni Mkuria? Nimeuliza tu. Yakaja akasema ndio, babake alikuwa Mkuria. Kwa sababu kwamba I like the way she dress. It seems she has been raised well. Yakaja akasema Bhoke ni watoto anasema kwamba Bhoke ni wa watoto machache wa .com wanaojielewa, plus na wa kwangu pia ni wa .com wanajitambua. Yakaja akasema kwamba kuna hawa wanafunzi graduates wa vyuo vya Tanzania wanavyovaa kwenye sherehe utalia na kusikitika.
Two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts